Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika na tumeweza pia kupata ushindi wa alama tatu ambazo zilikuwa ni muhimu kwa upande wetu. Ni mchezo wa pili mfululizo tunapata ushindi nyumbani. Tunawashukuru wachezaji wetu pia kwa mapambano. Mchezo uliopita dhidi ya Biashara United pia tuliweza kushinda goli moja, na mchezo huu pia dhidi ya Copco Maveterani tumeweza pia kushinda goli moja. Kwetu ni picha nzuri na inaendelea kutupa nguvu kama timu, inaendelea kutupa nguvu kama viongozi kuhakikisha kwamba tunakwenda kutimiza yale malengo yetu ambayo tumejiwekea kwenye msimu huu 2022 2023. Na naamini mechi ambayo inafuata tunakwenda kucheza ugenini, na naamini kabisa kwa viwango na maandalizi ya walimu na makocha vile ambavyo wamepanga kila kitu kitaenda sawa. Lakini kikubwa zaidi tunawashukuru pia mashabiki wa Gairo ambao wamejitokeza kuisupport na kuipa nguvu timu yetu, wamejitokeza kwa wingi leo kushuhudia. Hongera kwa kocha, hongera kwa kila mchezaji ambaye amepambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha leo tunapata ushindi katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaendelea pia kwa si mashabiki wa Gairo, mashabiki wa Fountain FC waendelee kutusupport, waendelee kututia nguvu, kwa sababu msimu huu tuna malengo makubwa na liwalo na liwe, msimu huu ni zamu yetu kupanda ligi kuu. Hongera pia kwa kila mtu ambaye amehudhuria katika uwanja huu wa CCM Shabiby. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu, kazi iendelee. Msimu huu ni msimu wetu, kupanda ligi ni lazima. Kwa hiyo sisi tunayo furaha.